Asifiwe sana watazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chetu cha Misingi ya Imani kinachorushwa na TVSibuka kila siku ya Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 usiku, lakini kipindi hicho pia kinarudiwa siku hiyo ya Jumamosi usiku wa saa 5:30 mpaka saa 6:30. Ni kipindi ambacho kwa neema ya Mungu na kiratibu mimi mwenyewe mchungaji Dr. Chubwa Vitusi kutoka kanisa la EAGT Sinza. Sasa basi, kabla hatujaendelea, ni mshukuru tena Mungu kisha tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante tena kwa kutupatia nafasi hii na wakati huu. Nasimama tena mbele ya watu wako walioumbwa kwa sura yako, kwa mfano wako, watu wa thamani. Naomba Mungu ka tusaidie, nisaidie naposema Mungu nikaseme kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wao Mungu kawajalie kupokea kitu kutoka katika yale ambayo unanijalia kunena, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa watazamaji, kipindi hiki ni kipindi cha Misingi ya Imani, na misingi ya imani nikasema ni mambo ya msingi ambayo kila mtu si tu katika dhehebu la EAGT au makanisa fulani, hapana, kila yeyote ambaye anakusudio la kuingia mbinguni ni vizuri akayamini, ni mambo ya msingi ya kuamini. Ni kweli katika Biblia yamejaa mambo ya msingi mengi, lakini kuna mambo ambayo ni ya kuangalia sana, ni mambo ya kufuatilia sana, ni mambo ya kuwekea himizo ili yaweze kufundishwa na kufuatiliwa. Sasa nilianza na maandiko matakatifu yamevuviwa, maandiko ya katika Biblia yamevuviwa, nikakazia nikasema sio vizuri mtu unaposoma Biblia ukasoma Biblia kama kitabu kingine chochote, kwa sababu yaliyoandikwa ndani ya Biblia ni maandiko yaliyovuviwa, maandiko ya yenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo unapolisoma ukiwa ukilielewa hivyo, lina nguvu tofauti na unavyoweza kusoma kitabu kingine chochote kile au gazeti. Ni neno lililotamkwa na Mungu linayo nguvu. Baada ya pale tukaona tunaendelea tena na lakini leo niko sasa katika msingi huu kwamba juu ya Roho Mtakatifu, ubatizo au ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini kabla pale, kabla huu ni msingi wa tatu. Msingi wa pili ulikuwa ni juu ya Mungu. Tunaamini juu ya Mungu mmoja, lakini mwenye nafsi tatu, si miungu. Maana wengine tukisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanaweza kusema hawa watu wanaabudu miungu. Hapana, ni Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Kwa hiyo wiki iliyopita nimeanza na somo hili sasa la ubatizo au ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na nilianza kwa kuweka angalizo kwamba kuna wengine wanayedhani Roho Mtakatifu amekuwepo hapo hasa kipindi cha Agano Jipya na ni kwa mitume. Wengine wanasema ni kwa mitume au pengine wanafunzi wachache wa Yesu Kristo. Nikasema hapana, na ndio maana sisi tunaweka himizo kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili yetu wote, hata sasa, hata baada yetu sisi, Yesu akichelewa kurudi, kama tutakuwa hatupo katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo nikasoma andiko katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka na mimi tena nisome huo leo, tuanzie pia hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka hata mstari wa 4 nilisoma, na leo naomba mtazamaji wangu, naomba niusome tena huo mistari minne hiyo ya kwanza. Nasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Nilisema watazamaji wangu, nilisema Yesu Kristo baada ya kufufuka kwake alionekana kwa wanafunzi wake na mitume waliokuwepo kwa muda wa siku 40. Amekuwepo siku 40. Na alikuwa sasa baadaye anakaribia kupaa, ndipo anawaambia, tukasoma, anawaambia msiondoke mjini humu mpaka mtakapovikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tulisoma Luka sura ya 24 mstari wa 29, sasa 49, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Lakini nikasema Yesu pamoja alilijua jambo hilo ni la muhimu na ni la msingi, bado aliwaambia wanafunzi akasema, msiondoke katika mji huu mkaenda kupeleka habari zangu. Maana mahali pengine anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nasema Yesu alikuwa anajua umuhimu kabisa kabisa wa hao watu waende, na alikuwa amewapatia hilo agizo yeye mwenyewe, lakini bado anawaambia msiondoke mjini mpaka mvikwe uwezo wa Roho Mtakatifu. Na baadaye sasa, baada ya siku 10 zile, baada ya kuondoka, ina maana siku 50 zimetimia, ndipo wakajazwa. Ndio maandiko tuliyoyasoma hapo kwamba ilipofika sasa siku ya Pentekoste wakajazwa. Tulisoma wiki iliyopita, na nikasema siku ya Pentekoste ni maana ya Pentekoste ni 50. Ni 50. Neno Pentekoste ni 50, na nasema linatokana na tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale. Nilizungumza miaka kama 200, 250 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nisema Agano la Kale ambalo lilikuwa limeandikwa sehemu kubwa kwa Kiebrania lilitafsiriwa kwa Kiyunani, na nakala ile inaitwa Septuaginta. Kwa hiyo kwa nakala ile hilo neno Pentekoste ndiko lilikotokea, likimaanisha ilikuwa ni sikukuu ya 50 baada ya majuma saba. Saba, siku saba, saba mara saba. Kwa siku ya 50 walikuwa wanakuwa na sikukuu iliyoitwa ya mavuno, iliyoitwa ya malimbuko au sikukuu ya majuma. Tukasoma katika Kumbukumbu 16 mstari wa 9 mpaka wa 10, jihesabie majuma saba tangu wakati uanzapo kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma saba. Nawe sikukuu ya majuma utamfanyia Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaona ndiko ilikotokea. Katika agano letu jipya Pentekoste tunaisherehekea ni siku 50 baada ya Pasaka. Hata hawa ilikuwa ni baada ya Pasaka. Ndio ilikuwa sikukuu hiyo ya majuma, sikukuu ya malimbuko, sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo siku hiyo sasa watu walitoka sehemu mbalimbali wakaja mjini Yerusalemu. Na Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wa kwake yeye akasema, msiondoke humu mjini, kaeni msubiri ahadi. Na nilizungumza, walikuwa wanajisikia vibaya kwa sababu anaondoka sasa, anawaacha. Na yeye anawaambia lazima niondoke, wala msijisikie vibaya, kwa sababu nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja, lakini nikiondoka ndipo atakapokuja. Kwa sasa baada ya kuwa ameondoka, na ni siku sasa ya 50 baada ya Pasaka, kwa maana ya siku ya Pentekoste, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea kwa lugha au semi ambazo sio za asili. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu kwa mfano angejua Kiswahili, sasa aliposhukiwa na Roho Mtakatifu alianza kuongea labda lugha nyingine tu ambayo wala sio yake. Au labda mtu ni Mnyamwezi, aliposhukiwa na Roho Mtakatifu alianza kuongea kwa lugha ambayo yani sio Kinyamwezi tena, ni lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wangu. Kwa hiyo nikasema tena Roho Mtakatifu alikuwa ametabiriwa, sio tu wa kipindi cha Yesu kwamba amewaahidi wanafunzi wake, alitabiriwa zamani. Tukisoma kwa mfano Yoeli sura ya 2 amezungumzwa mstari wa 28 na wa 29, anasema hata itakuwa baada ya hayo, Mungu alisema, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Anasema wazee wenu wataona ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume na wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa zamani. Tusije tukadhani ni wakati tu wa Yesu Kristo alipokuwa amewaahidi wanafunzi wake kupokea Roho Mtakatifu na siku ya Pentekoste wakampokea kweli, tukafikiri ndipo Roho Mtakatifu ameanzia. Hapana. Pia tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Naona ina maana pale kuna Mungu huyo Baba, ndipo tunaposema Mungu Mwana, kwa maana Yesu Kristo kwenye uumbaji alikuwepo, Roho Mtakatifu kwenye uumbaji alikuwepo, Mungu Baba alikuwepo. Vinginevyo Mungu angesema na nitamfanya mtu kwa mfano wangu, lakini anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Roho Mtakatifu ni wa tangu uumbaji. Kwa nini? Nikasema kwa sababu ni Mungu. Kwa mbele nitaeleza sasa zaidi. Lakini pia hata katika Agano Jipya lenyewe tunaona tu kwamba Roho Mtakatifu hazungumzi tu katika siku ya Pentekoste. Hapana. Hapana. Ukisoma vizuri katika sura kitabu cha Luka, habari za Mariamu kwa mfano, malaika Gabriel alipoenda kwa Mariamu kumweleza habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunaona kwamba tayari alikuwa miezi kama 6 iliyopita alikuwa ametoka kwa Elizabeth ambaye ni ndugu yake pia Mariamu. Sasa Biblia inasema alipokwenda huyo malaika Gabrieli kwa Mariamu na kumweleza habari za kuzaliwa kwa Yesu, Biblia inasema ndipo Mariamu akaondoka akaenda kule sehemu za Yuda alikokuwepo Elizabeth ndugu yake. Na Biblia inasema katika kumwamkia au kumsalimia Mariamu akimsalimia Elizabeth, Biblia inasema kitoto kichanga kikaruka katika tumbo la Elizabeth, unaona, naye akafanya nini? Akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa zamani. Sasa niliishia mahala pa kusema Roho Mtakatifu ni nani. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, niliishia mahali pa kusema huyo Roho Mtakatifu ni nani hasa. Tunasema Roho Mtakatifu ni mshirika wa utatu wa uungu. Roho Mtakatifu ni mshirika wa utatu wa uungu. Na nikasema kama mshirika wa utatu wa uungu, Roho Mtakatifu basi ni sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana. Ni sawa. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Trinity. Wakati fulani kwenye Biblia haipo, lakini neno ambalo limejaribu kutafsiriwa na wanadamu kwa kuonyesha utatu mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alichagua kujidhihirisha mwenyewe kwa wanadamu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni chaguo la Mungu wetu. Alichagua yeye kujidhihirisha kwetu wanadamu. Kwako mtazamaji na unanisikiliza, naona kwamba ajidhihirishe kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na nilisema, nakumbuka mtazamaji, labda siku ile ulikuwa hukuwepo au hatulikuwepo kama kufuatia vizuri, lakini nilizungumza nikasema Mungu anabaki kuwa Mungu mmoja. Hatuna miungu. Mungu anabaki kuwa Mungu mmoja. Nilitoa mfano wa yai. Nikasema yai litakuwa ni moja lakini lina sehemu tatu. Ukavunja yai utakuta kuna kiini cha njano lakini kinazungukwa na maji maangavu ya uteute, lakini bado kuna ile wanaita shell au ya juu ganda. Lakini yai moja lile lile. Utendaji wa kiini ni tofauti, utendaji kazi wa maji yale ni tofauti, utendaji kazi wa hilo ganda ni tofauti. Hali kadhalika kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema, yanipasa mimi niondoke niende, maana nisipoenda huyo msaidizi hatakuja. Atakaa na kazi hiyo hiyo huko huko kapana, wakati ile kazi imekusudiwa kwenu ninapoondoka na yeye aje. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Leo nataka ndio kama nianzie hapo, kwa sababu nilikuwa tu kama narudia yale ya wiki iliyopita. Roho Mtakatifu moja, Roho Mtakatifu ni Mungu. Najua nimekuwa nikizungumza hivyo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa yeye ni Mungu. Biblia inamwita Mungu. Biblia yenyewe hii, maandiko matakatifu yaliyovuviwa yanamwita Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Ingawa ningependa usome mtazamaji wangu ukipata nafasi soma zaidi habari hizo zinahusu habari za Petro, zinahusu habari za Anania na Safira mke wake. Nilisema hata wiki iliyopita, kanisa la kwanza waliishi kama wanafamilia kabisa kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo angependa leo tuishi namna hiyo. Wakania mamoja, wakafanya mambo yao kwa pamoja. Kwa hiyo wao wakawa na makubaliano. Biblia inasema walikuwa na vitu shirika.
Hakuna aliyejihesabia ubinafsi, hiki changu hiki changu. Wakapeleka vitu walivyo, kama wameuza mali, naona walipeleka miguuni mwa mitume, na mitume walikuwa wanajua wavitumiaje kama kazi ya Mungu, labda kuwapa wahitaji na kadhalika na kadhalika. Sasa katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya 5 kipo kisa, nikizungumza hata wiki iliyopita, kipo kisa cha Anania na Safira. Walipouza, Biblia inasema wakapeleka kwa sehemu, hawakupeleka kiwango kile kama walivyokuwa wamekubaliana. Labda nisome mistari miwili tu, wa 3 na wa 4, kwa maana ya Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Petro akasema, Anania, sikilize sana mtazamaji wangu. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini? Anasema, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Anasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Anasema, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Ilikuwaje? Anasema, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Maana yake ni nini, mtazamaji? Ni kwamba Safira na Anania mume wake walipouza ile mali, kwa hiyo hawakupeleka fedha zile, walikata. Na mimi nikasema, na wengine mnaonitazama hapa, hata unapokuwa umepata zaka, wengine hatumtolee Mungu kwa uaminifu zaka, tunakata. Ilikuwa ni dhambi ya uongo hasa, sio ya kutoa. Yani kama ndio maana hapa namwambia kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, ni mali yako, ni mali yako. Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako, ilikuwa katika uwezo wako. Kosa lilikuwa la uongo. Ndio maana hapa namwambia hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Na uongo wenyewe ni kwamba sisi tulivyouza tumeuza kwa thamani hiyo, na ndio tulioleta miguuni mwa mitume. Ndilo lilikuwa kosa, uongo. Kwa hiyo anamwambia hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu, yani yule Roho Mtakatifu. Petro anasema ambaye mimi ndiye amenifunulia mafunuo hayo, ndiye ulimwambia uongo ambaye ni Mungu. Kumwambia uongo mwanadamu bali ulimwambia Mungu. Kama labda ndio unafungua televisheni yako TV Sibuka, unakuta tunaendelea na kipindi. Mimi niliye mbele yako naitwa mchungaji Dr. Chubwa Vitus, mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Ninaratibu kipindi kinachoitwa Misingi ya Imani. Misingi ya Imani. Tuna mambo mengi mazuri ya kuamini, lakini mengine tunaweka kama msingi. Tunapojenga kama ni jengo, tujenge juu ya msingi ulio imara. Hakuna kitu ambacho katika Biblia hatutaki kukiamini. Tunaamini yote yaliyoandikwa katika Biblia. Lakini sasa yapo mambo ya msingi ambayo nasema hata kama mengine tutaendelea kuamini, lakini tumeyajenga kwenye nini? Hiyo ndio tunaita misingi ya imani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa nini nasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Nisikilize mtazamaji wangu vizuri. Kwa nini nasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu anazo sifa ambazo ni sifa pekee za Mungu. Roho Mtakatifu anazo sifa ambazo ni sifa pekee za Mungu. Kwa mfano, ana asili ya umilele. Yani vitu vingine havina asili ya umilele. Mwanadamu utaishi, utakufa. Vingine vyote havina asili ya milele. Chenye asili ya umilele ni Mungu yeye. Yani hana mwanzo hana mwisho, ni milele, atakuwepo milele na milele. Kwa hiyo Waebrania 9:14 anasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa Roho wa milele. Unaona, si zaidi damu yake Yesu Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambao wanatheolojia tunasema hajulikani. Kuna wanaosema ni Paulo, Petro, Apollo. Naona.
Lakini hasa hajulikani. Hilo sio la msingi sana. Mwandishi awaye yote aliyeandika, lakini hapa nimesoma katika hicho sura ya 9 mstari wa 14 anasema basi si zaidi damu ya Yesu. Anazungumza habari ya damu ya Yesu. Kitabu cha Waebrania kimezungumza ubora wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kuhani kuliko makuhani wengine kina Musa. Ubora wa Yesu Kristo, kitabu kile kimeeleza vizuri sana, kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni bora kuliko damu ya mafahali. Ndio maana anawaambia basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa roho wa milele, damu ya Yesu kwa roho wa milele akajitoa nafsi yake kuwa sadaka. Anasema hiyo damu itatusafisha dhamiri zetu na matendo mafu tupate kumwabudu Mungu aliye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika hili anazungumzwa kama wa milele, Roho wa milele, Roho wa milele. Ndio anasema anaitwa Mungu kwa sababu anazo sifa pekee za Mungu. Mungu ni wa milele, hana mwanzo mwisho. Mungu ni wa milele, hafi. Mungu hafi, Mungu hafi, yupo. Naam. Na nikazungumza katika akili zetu za kibinadamu. Huko nyuma nilisema katika akili zetu za kibinadamu, ndio maana mtu anafikiri, sio mmoja tu, wengi tu wanafikia mahali pa kusema hakuna Mungu. Ni upeo, upeo wa uelewa wao, upeo wa kujua kwao. Kama wanadamu tumepewa, nilisema sehemu ndogo tu ya kuweza kumfahamu Mungu, ndogo. Kwa hiyo kwa mfano naposema Mungu ni wa milele, yani mwanadamu wa kawaida kama hapa Chubwa na wewe unayenitazama unafikiri umilele huo, yani umilele, yani lini mpaka lini? Unaona wewe unatafuta sasa from the starting to the beginning to the end, yani tangu mwanzo mpaka mwisho. Umilele hauna mwanzo mwisho. Na siku moja nilisema nitoa mfano na naomba niurudie watazamaji wangu kama ulisikia vizuri, kama ndio unausikiliza vizuri. Nikasema sisi tumepewa kuyajua machache sana tuliyofunuliwa. Nikasema Paulo anasema kuna mafunuo, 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 tunafunuliwa na Mungu. Siri za Mungu anatupatia chache kwa uchache. Heri wewe unayenitazama ambaye unamwamini Mungu yupo, lakini kuna ambao hawaamini Mungu yupo kabisa. Nikasema ni ile anajaribu kutumia intellect, akili yake, uelewa wake ambao hawezi. Nilitoa mfano sasa siku moja nikasema ni sawa na wanyama, baadhi ya wanyama tunaowafuga kuna wamezidiana akili na wao, lakini mimi namuona mbwa, mnyama mbwa ana akili kidogo kuliko labda hata kuku, mbuzi na wanyama wengine tulionao majumbani mwetu. Nikasema hata mimi nimewahi kufuga mbwa. Mbwa anaweza kutambua mimi nikienda nyumbani nilipokuwa na yule mfugo mbwa, ananitambua mimi ndiye mhusika pale nyumba, katika nyumba ile. Mgeni atajua ni mgeni na atabweka, hasa kama hajaambatana na mimi. Lakini nikasema huyo huyo mnyama huyo ana nini? Ana kiwango cha mwisho cha uelewa wake. Ukimuuliza hivi huyo baba mwenye nyumba kabila gani, hawezi kusema Mnyakyusa, Muha, kasoma mpaka wapi, hawezi kujua, hawezi kujua nini. Akili aliyopewa ina mipaka. Ndugu zangu watazamaji, akili tulizopewa zina mipaka. Kwa mambo mengine kuyaelewa tunaposema Mungu ni mmoja, nafsi tatu, ni ngumu kwa akili zetu binadamu. Neema ya Mungu tu iwe juu yetu. Haleluya. Neema ya Mungu iwe juu yako na yangu kuelewa. Bila hivyo kuna mipaka. Unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani katika akili za kibinadamu wengine wao wanazungumza Mungu kawalini, unaona? Ni kibinadamu tu. Biblia inasema njia za Mungu sio za wanadamu. Lakini wakati fulani wanazungumza, unaweza ukashangaa mtu ana shamba lake zuri, shamba la mapapai, shamba la maembe, matikiti maji, anasema shamba langu limezaa sana. Je, maembe yale yalioa wapi? Kwa hiyo kumbe unaweza ukazaa bila hata mke. Kuna namna yake. Kwa hiyo Mungu naye Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Watu tusijihangaishe sisi kibinadamu. Tafsiri ile kwetu itakuwa ngumu tu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza habari ya mnyama kama kwa mfano mbwa ambaye anauelewa, mbwa anauelewa sana sana tu. Lakini wengine sasa hivi mbwa wanatumia hata kunani airport kwa mfano, kufuatia madawa ya kulevya, wanafanya vitu vingi tu. Hata panya.
Baadhi ya wanyama, lakini bado wanafika mahali fulani wanagota. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu anazo sifa za Mungu, sifa pekee. Lile neno ni vizuri sana, tusiliache. Sifa pekee za Mungu, sifa pekee za Mungu. Unajua Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki, wakatawale wanyama na kadhalika. Kuna mambo fulani tuna share, kuna mambo fulani yani tunashiriki, yes, tunashiriki. Lakini kuna mengine hatushiriki kwa sababu sisi sio Mungu. Kwa sababu sisi hatuishi milele katika kwa mfano mwili. Of course kuna milele baada ya hapa kufa bado tutaishi. Hilo nalo ni jambo jingine tutaliona mbele ya safari katika misingi hii ya imani. Kwa hiyo ndio hivyo. Namba mbili, sifa nyingine ya pili pekee ya Mungu, yuko kila mahali. Mimi Chubwa sasa hivi niko hapa. Mimi niko hapa sasa hivi studio. Na lakini siwezi kuwa Dar es Salaam, lakini siwezi kuwepo Dodoma kwa mfano, siwezi kuwepo Kigoma, siwezi kuwa Ulaya, lakini Mungu yupo. Anapoabudiwa hapa nilipo kwa mfano, siku hiyo hiyo kama kuna wengine wanaabudu Marekani, anaabudiwa na anawahudumia vile vile kama anavyoweza kutuhudumia hapa sasa. Hiyo ni sifa ya Mungu pekee, ni sifa pekee ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye ndio maana tunasema ni Mungu kwa sababu anayo sifa hii ya pili ambayo ni ya kipekee ya Mungu. Nimesema kuna mambo ambayo tunashiriki na Mungu. Kwa mfano anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wao, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Yesu Kristo, kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Yapo mambo ambayo tunashiriki, kwa mfano utakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama ambavyo na mimi ni mtakatifu. Hayo tunashirikiana. Lakini umilele au kuwa mahali pote kwa wakati wote haiwezekani. Kwa kuna vitu wanaita vitu tunavyoshiriki na yeye na vingine ambavyo hatuwezi kushiriki na yeye kwa sababu yeye ni Mungu, sisi tunabaki kuwa watu au wanadamu. Communicable attributes na non communicable attributes. Kwa hiyo communicable ni zile ambazo tunashiriki kwa pamoja na yeye. Tutakuwa watakatifu, tutakuwa na huruma, tutakuwa na upendo, na yeye ni pendo. Mungu ni pendo na unapenda na sisi, hata yeye amesema pendaneni. Hayo tunashirikiana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa nyingine ya pili ya Roho Mtakatifu. Kwa nini tunamuita Mungu? Kwamba anazo sifa za kipekee za Mungu. Nimeanza na kusema ana asili ya umilele. Akasema kitu chochote kile, kama unajua hata wewe mtazamaji wangu, kinachoishi milele kipo, bila shaka kinaelekea kuwa na sifa ya kuwa Mungu. Sasa nitajiepushaje? Nikienda huku yuko huyo roho yuko, nikienda kule yuko. Ndio maana hata wakati ule wa Anania na Safira, hiyo makubaliano hayo ya kumdanganya waliyafanyia nyumbani. Tupeleke labda sita, wakabana milioni 4. Petro hakuwepo pale, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo kule, kwa sababu ni Mungu. Na nikazungumza sana wiki iliyopita, nikasema watazamaji wangu, nikasema hata tunapoyatenda sisi, yani kwa ufinyo wetu akili na uelewa tuna, yani kwa kweli ni kitu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ni upumbavu. Na mimi Chubwa ni mpumbavu, wanadamu ni wapumbavu. Tunaona tumefichama kuyatenda maovu, lakini Mungu anatuona. Unasema tusiyafanya haya hapa, twende wapi? Twende tujifiche, tufanyeje? Huwezi kujificha Mungu, atakuwa anakuona. Hawa walipokuwa wanajificha na kukubaliana, Anania na Safira mke wake, kukubaliana kukata, kupunguza katika ile thamani, Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa sababu nini? Yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wangu. Sifa nyingine ya pekee ya Mungu ambaye naye Roho Mtakatifu anayo ni anafahamu yote. Anafahamu yote. Hakuna mtu ambaye anafahamu yote. Mwanadamu wa kawaida hafahamu. Na unaposikia mtu kwamba huyu ana akili nyingi, ni ile kumbukumbu, uwezo wa kutunza, kama makompyuta yana memory card kubwa inatunza na kumbukumbu anaweka, ndio hivyo tu. Lakini bado mwanadamu hawezi kufahamu yote, hawezi mwanadamu wa kawaida. Hawezi. Akitokea hapa afahamu yote, akisema ni Mungu, si ajabu tukaamini ni Mungu.
Lakini bado atakuwa amekosa na vingine vingine. Atakuwa sasa ni wa pekee, labda tutasema, hatuwezi kusema bado ni Mungu, kwa sababu kutakuwa na sifa zingine za Mungu atazikosa huyo mtu, hata kifahamu yote, na hawezi kupatikana halafu. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza, Paulo anawaandikia Wakorintho katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Sikia anavyosema mtazamaji, anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Unaona? Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayeyafahamu ila Roho wa Mungu. Mnaona? Anasema hakuna anayeyafahamu ila Roho wa Mungu. Mambo ya Mungu. Hapa kuna Biblia, na mimi ni mchungaji, wachungaji wapo, maskofu na hata washirika. Tunasoma Biblia, tunasoma, tunasoma, tunasoma. Hii hapa nimeanza kuisoma muda mrefu, watazamaji wangu. Tangu kwa neema nilipompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na miaka kwenye 48 sasa, Mungu akinijalia miaka miwili ijayo nitakuwa na miaka 50 katika wokovu. Lakini sijui yote. Wewe fikiria miaka 50 na dunda, naendelea nasoma nasoma, lakini nasahau. Mimi ni mwanadamu, tunasahau. Lakini bado sijayapata yote. Sijayapata yote. Hata hapa naposimama mbele yako mtazamaji, lazima niwe na Biblia, niwe na chochote nimeandika hapa, kwa sababu mimi sifahamu yote, mengine najikumbusha kwa kusoma ndipo naweza kufanya hivi. Lakini Mungu yeye hiyo sifa anayo, anafahamu yote. Kwa hiyo sasa Paulo akawaandikia Wakorintho katika waraka wake wa kwanza sura ile ya 2 mstari nimesoma wa 10 na 11, anasema lakini Mungu Baba ametufunulia sisi kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa nini? Anasema kwa sababu au kwa maana Roho yeye anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yaani mambo mengine ni mafumbo, yeye anachunguza, anatuletea sisi kwetu kutufunulia kidogo kidogo tu, ili tuweze kuendelea kuishi na kumpendeza Mungu. Anasema ametufunulia, anachunguza yote na mafumbo ya Mungu. Anasema vivyo hivyo na mambo ya Mungu. Nimependa kipengele kile cha mwisho. Mtazamaji wangu, hebu sikiliza vizuri sana hapa. Anasema Paulo akisema vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Ila Roho wa Mungu. Na mimi nilisema hata wiki iliyopita nikasema hivi, wewe uweze ukajiuliza tu katika hali ya kawaida, Biblia ni moja yenye vitabu 66. Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27. Lakini tunaposoma, sikia tazamaji wangu, tunaposoma tunatofautiana sana tu. Hawa wanaenda huku, hawa wanaenda nini? Ni nini? Uelewa wetu, kujua kwetu. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa juu yetu akitusaidia, ndipo unapoweza kwenda sahihi. Lakini bila hivyo tutaachana. Tujiulize, hili ni jambo ambalo hatujiulizaje wakati fulani, kwamba hivi tunaachana achaje hivyo wakati Biblia ni ile ile, mpaka Roho Mtakatifu atufunulie na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilizungumza wiki iliyopita kwa mfano nikasema, yule mtu alipokuwa ananishuhudia habari za kuokoka, kipengele fulani tuliachana kidogo. Akasema walevi hawataingia mbinguni, na mimi nilikuwa mmoja wa walevi. Nikamwambia Bwana, Biblia yenu inasema walevi hawaingii mbinguni, lakini mimi ninatumikia misa kwenye dhehebu langu. Kaa hapa na Biblia yako, nikalete Biblia nyingine ya kwangu kule. Nilipoleta naonyesha mstari ule ule, nashangaa kumbe Biblia ni moja, uelewa. Kwa hiyo kule sisi tunaendelea na mambo kama hayo, wala hayana shida na nini, lakini kumbe Mungu amekataza. Ndio maana nikasema dini ni nzuri, dini ni nzuri sana, lakini dini haiokoi. Dini inanipa mwelekeo wa kumjua Mungu ni nani. Maana ni utaratibu tuliojiwekea wanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini wokovu sasa ni mpango wa Mungu wa kumtafuta Mungu na kumtumikia katika hali ya kicho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Mungu kwa sababu ana sifa za kipekee za Mungu, Mungu Baba, kwamba ana asili ya umilele, lakini pia yuko kila mahali, lakini anafahamu yote, anafahamu yote. Lakini sifa nyingine ya nne, naye anaweza kutenda miujiza, anaweza kutenda miujiza. Sasa hivi kuna miujiza ambayo sio ya kimungu ipo, lakini bado hata hiyo miujiza itakuwa imetokana na nani? Na Mungu mdogo, shetani naye. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule Misri, Mungu akafanya miujiza kwa mkono wa Musa, bado Farao naye na shetani wake walifanya miujiza. Sasa hiyo hata sasa tunaiona, na ndio maana watu wengine wakiona miujiza tu ipo ipo ipo, wanajua pale ndio pana Mungu, pale ndio pana Mungu. Hivyo mimi wakati fulani nimeita ni viini macho wakati fulani, lakini muujiza halisi kabisa Mungu ni wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye anaweza kutenda muujiza, maana ni Mungu. Ndio maana tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Hata hiyo tu ya kuanza kunena kwa lugha ni muujiza. Walishangaa. Ndio maana watu wakashangaa wakasema, kumetokea nini katika mji wetu leo? Asubuhi asubuhi ni kitu gani kimetokea? Hawa watu tulijua walikuwa wanamuomba Mungu, wanamuomba Mungu, halafu tunasikia sisi lugha ambazo yani ni, maana watu walitoka maeneo mbalimbali kuja hawa huyo wanasikia hawatanena lugha zetu, lugha zetu. Ni muujiza, waliona ni muujiza kweli. Wakasema watu wameelewa basi kwa mvinyo mpya. Petro akasema hapana, hawajalewa, ni ahadi zile. Akawarejelea kwenye Yoeli, akawarejelea kwamba ni ahadi tulioahidiwa wote. No. Na nikasema Roho Mtakatifu wiki iliyopita sasa Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kwa nini Yesu akasema msiondoke humu mjini? Nilisema Roho Mtakatifu anatupa ujasiri, ujasiri. Na nikatoa mfano huo wa Petro. Petro mwenyewe kabla hajajazwa Roho Mtakatifu alimkana, tena sio mara moja, mara tatu amemkana. Amesema mimi huyu simjui, simfahamu. Hata alipokuja kijakazi, na nikasema kijakazi ni kama mfano wao wa madada ambao tunachukua nyumbani wanatusaidia, wako vizuri, ni watu wazuri kabisa, ni watumishi wazuri. Lakini nikasema mimi nimuogope yule nile mwajiri mimi mwenyewe, mbinti tu, maana wala sio mama, ni mbinti tu, halafu nimuogope. Kwa hiyo ujasiri Petro alikuwa hajawa nao kwa sababu alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu. Siku aliyokuwa amepata huyo Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ndiye akaanza kuwaambia, akapanda kwenye mimbari akasema, sikilizeni niwaambie, hizi sio habari za watu wamelewa, ni asubuhi, lakini mjue ya kwamba hizi habari zilinenwa huko na lilikuwa ni neno lenye nguvu, kwa sababu amejazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakachoma mioyo yao, wakasema sasa tufanyeje? Anawaambia mtubu, tubuni, tubuni mkarejee, mwache dhambi zenu, na ninyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu kwa ajili, kwa sababu hii ni ahadi yenu na ya watoto wenu na ya wale wengine wote watakao kuja kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yaani kama sisi sasa, Roho Mtakatifu ni mzuri, anashirikishwa na Baba na Mwana katika daraja sawa sawa. Tunasema ni Mungu kwa sababu anashirikishwa katika daraja. Nilisema wiki iliyopita wazungu wanasema wana nani neno zuri eti pa sawa usawa. Mathayo 28:19 ndivyo anavyosema Yesu asema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona, wako sawa. Lakini pia kama vile nasema ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba. Roho Mtakatifu ana nafsi. Ehe. Tunaposema ni nafsi, ana nafsi na yeye ana nafsi. Kwa hiyo kama tulivyoona Roho Mtakatifu ni nafsi, ana nafsi. Roho Mtakatifu si nguvu. Yesu alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu, ila yeye anasababisha nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na kwa nini nasisitiza hilo Roho Mtakatifu? Yaani nilikuwa mimi naona wengine wakijazwa Roho Mtakatifu, zile nguvu zinawatupa chini. Nilisema nikachelewa hata kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa naona nitakuja kudondoka hata nitapasuka kichwa kumbe. Unaona? Sasa nguvu yatanijia hapana. Hakuna tatizo. Ni mnapokea tu nguvu, na nguvu zilizokuwa zinazungumzwa sio za kutupa chini au kufanyweje, nguvu katika utendaji. Nguvu. Nilisema kama hujampokea Roho Mtakatifu, mtazamaji, iko shida. Ndio maana akasema mkae hapa kwanza mjini, msiondoke, kwa sababu ukiondoka ukaenda kule kushuhudia, wewe hujavikwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hizo nguvu, wakikwambia we nyamaza, utanyamaza. Ndio maana Petro kijakazi akamwambia, na kina wewe hata kuongea kwako unaonekana mimi simjui mtu.
Sitaki kesi. Na wengi wamekataa kesi, hawajapata Roho Mtakatifu. Anazungumza maisha ya wokovu yamekuwa hivi hivi, vuguvugu. Katika kitabu cha Ufunuo anazungumza kwa kuwa wewe hu baridi wala hu moto, takutapika, maana wewe ni vuguvugu. Kanisa la Laodikia vuguvugu. Sasa uvuguvugu unatokeaje? Hatujajazwa na Roho Mtakatifu tupokee nguvu za kushinda dhambi, ushinde. Vijana mnaonitazama na kunisikiliza pia, Yusufu alikuwa na nguvu, ndio maana alishinda dhambi za uzinzi. Na mtazamaji anayeangalia, kuna kuanguka anguka ovyo ovyo na kushindwa shindwa sana, sababu ya uhaba wa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu natusaidie sana. Kwa hiyo yeye hatajwi tu kama kitu, si kama chombo fulani, kitu fulani, hapana. Hatajwi hivyo, anatajwa katika namna ya kwamba ni mwenye nafsi. Ndio maana Yohana katika kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na 17 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, si unaona, ili akae nanyi hata milele. Akae nanyi. Yaani hilo neno kama watu wa Kiswahili wangeweza kunisaidia vizuri zaidi hapo, mimi sio mtaalamu. Yani kama kingekuwa kiti, ili kikae nanyi, si unaona, kitu, ili meza ikae nanyi, lakini yeye kwa kuwa ana nafsi, unaona, ni nafsi ya tatu na ana nafsi, akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea. Akae nanyi, fulani akae nanyi kwa sana nafsi, John akae nanyi, si unaona. Kwa hiyo anazo sifa za nafsi. Kwa mfano, anaweza kufariji, anaweza kufariji. Mtu mwenye nafsi anaweza kumuona mtu huyu ameugua akamwambia pole, ni neno la faraja, pole. Lakini mbuzi, ng'ombe umemfuga mwenyewe, hata yule mbwa nilikuwa nazungumza hana nafsi, hawezi kuwa na neno la kufariji. Kwa hiyo Matendo 9:31 kwa habari ya kufariji, Biblia inasema basi kanisa likapata raha likaendelea na kuongezeka na faraja ya Roho Mtakatifu. No. Kanisa la kwanza limepitia mateso, nilizungumza hata wiki iliyopita mtazamaji wangu. Mateso, na hata sasa ninapozungumza kuna wanaopitia mateso, shida, tabu, kuugua, kufiwa, kufukuzwa kazi, binti anakosa kuchumbiwa, vijana wanasoma leo hawajapata kazi. Tutaishia kulaumu serikali yetu hivi na vile na nini, lakini lazima tuangalie. Badala ya mtu tunamjua Mungu sisi ni kuomba. Ni wengi wanaomaliza, ni wengi, kazi nazo ni chache, hatutaki lakini nasema yote hayo pamoja na ni machungu, ukiwa na Roho Mtakatifu anakufariji. Yesu akasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo tumaini la mtu ambaye ameokoka anampenda Yesu na ambaye hajampenda, huyu anaweza akajinyonga kwa ajili ya mambo magumu na mazito yaliyopo, lakini huyu akayastahimili na akatembea na ukamwona uso wake umechanua na tabasamu, anayo yale yale ambayo yule mwingine asiyekuwa na roho anayo, lakini huyu kwa sababu anaye Roho Mtakatifu anayemfariji. Kwa hiyo kanisa la kwanza, Biblia inasema tena wakaendelea na kuongezeka, wakaongezeka na faraja ya Roho Mtakatifu, faraja ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafariji. Roho Mtakatifu anafariji. Huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu, huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu, wala huyu mtu hamjui Mungu, lakini huyu aliyeokoka na amejazwa Roho Mtakatifu atafiwa, huyu atafiwa. Huyu mwingine atagaragara, atajirusha mpaka anazimia, wanampeleka naye hospitali. Wengine mpaka wanakufa, lakini huyu kwa sababu anamjua Mungu, shida ile ile anaitunza ndani. Lakini sio yeye, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anamsaidia kumpa faraja kwamba na jambo hili ambalo unalo, umesoma kweli na vyeti vizuri, tena ulikuwa unamzidi yule pale darasani, lakini yeye kapata kazi, wewe bado. Jifariji na kufariji mwanangu, Roho Mtakatifu. Hata kama usikii sauti kama inazungumza hivi, lakini unasikia kwamba unajitia moyo, unasema Mungu yupo, kesho kutwa ananipatia kazi na mimi, au hata inayopitia ile, unaendelea na maisha. Sasa nataka kumalizia kwa ajili ya muda wangu, nimalizie na sifa nyingine ya nafsi, zipo nyingi. Mungu akinisaidia basi nitakuwa naendelea nazo wiki ijayo. Kipindi hiki cha Misingi ya Imani basi kiko TV Sibuka kila siku Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 usiku, lakini pia kinarudiwa, kipindi hiki kinarudiwa pia saa 5:30 mpaka saa 6:30. Ni kipindi cha saa moja Basi ni vizuri, kwa mfano kama umeingia katikati unakuta naendelea, ujue kwamba usiku zaidi tena saa 5:30 mpaka saa 6:30 kitaendelea kwa hewani. Kwa hiyo nimalizie na sifa moja, anaongea kama nafsi, anaongea kama nafsi, anaongea, anaweza kuongea. Nataka kumalizia na hilo andiko liko katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa pili. Biblia inasema basi walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema. Unaona, akasema. Mwenye nafsi anasema. Ndio maana mahali pengine panasema kila mwenye nafsi amsifu Mungu. Ana nafsi kwa sababu anaweza kusifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Wamekusanyika sasa, wanataka kutawanyika kwenda kwa kazi ya Mungu. Waendendeje? Hawakwenda hivi hivi. Mtazamaji wangu, ni vizuri kumshirikisha Mungu kwa mambo yako, kwa shughuli zako, kwa huduma yako, ni vizuri. Hata Yesu akasema, mimi mwenyewe sifanyi mambo peke yangu, niliyoyaona Baba akifanya au niliyosikia akisema, na mimi naifanya hayo hayo. Kumshirikisha. Hawa nao wakamshirikisha Mungu. Ndipo Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa pili anasema walipokuwa akimfanyia Bwana hiyo ibada, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya ile kazi niliyowaitia. Iko raha, iko furaha, iko faraja. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye tunapoingia kwenye maombi, tunapokaa tukitafakari, anaongea kwa sababu anayo nafsi, anazungumza. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nikushukuru, niombe niishie hapo kwa ajili ya muda wangu, lakini Mungu anaponijalia wiki ijayo nitaanzia hapo, hata kama nitaanza kidogo kwa muhtasari kwa wale wawili watatu ambao watakuwa labda leo hawajawa na kipindi kufuatilia kipindi, lakini nimezungumza Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ana sifa za pekee za Mungu, tukaziona hapo. Na sasa hivi namalizia na hizi ambazo sijazimalizia, tuseme naisha hapo, nitaziendeleza. Anazo sifa zote muhimu za nafsi, anaweza kufariji, anaongea, naona anaongea, nimemaliza hiyo, anaongea. Kwa hiyo hao watu akawaambia nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mungu akubariki sana, wabariki watazamaji wangu na Mungu awabariki kufuatilia na kuangalia TV yetu nzuri kabisa, TV Sibuka. Nimshukuru Mungu basi kwa ajili yako. Katika jina la Yesu, Mungu mkuu mtakatifu uweza, ninakushukuru tena. Umenipa neema tu kusimama mbele ya watu hawa, Bwana majeshi, ili Bwana nami ninene na pengine Mungu mtakatifu katika kunena kwangu waongezewe kitu kidogo katika kile kitu kikubwa au kingi walicho nacho, ikawe faida kwao na kwangu. Mungu, tusipuuze Roho Mtakatifu, tutafute kujazwa. Ndio maana wao Yesu alisema kaeni humu mjini mpaka mtakapovikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sante katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu, kawabariki wote watazamaji katika hilo jina kuu, amen.